Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda.
Bakari, hebu leta maji ya kunywa mwanangu. Manake nimetoka mbali kuwahi kikao. Manake umekuwa mtihani mtupu. Nipe maji ya kunywa baba. Haya baba, natosha. Wageni wangu na mnahitaji maji ya kunywa? Haya, karibuni jamani. Jamani, karibuni. Mimi nimewaita hapa katika kikao hiki. Alikuja mama, kaja kuleta mashtaka yake ya kwamba kaja wameoa, lakini katika kuoa kwake mpaka hivi leo mke hataki kuja kwa bwana, kwa mume. Sijajua tatizo nini na shida ni kitu gani. Hebu kwanza mama, nakupa nafasi, naomba utueleze kwanza.
Niko napataka hapo hapo mjumbe. Huyu bwana huyu ana hofu ya Mungu hata kidogo. Huyu bwana ndio maana mimi chanzo cha mimi kutokwenda huko mjini. Huyu bwana anachokitaka yeye, anataka cha kwa Mpalange.
Mama ya.
Astaghfirullah.
Ha?
Mtihani.
We baba, ili swala anosema mama ni la kweli au ili swala mama huyu hana ungopa?
Mzee, muonekano wangu unafanana nayo mambo.
Muonekano sio tatizo. Mtu unaweza kuwa mstaarabu wa aina yoyote tena mkarimu, lakini vitu vya ndani vinakuwa vina siri, kama wahenga walivyosema, siri ya mtungi ajuae kata na siri ya kaburi ajuae maiti.
Mwenyekiti, mimi safari yangu kutoka mjini kuja hapa, mwenyekiti, mimi nimefuata mke. Mimi nimekuja hapa kuoa. Ingekuwa ni kuchezeana au ni hayo mambo angekuwa anayasema yeye, ningekuwa nayafanya mjini, wala nisingefika hapa kijijini kutaka mke. Sasa haya ni mapya kwangu na mageni nayasikia. Labda kuna kingine, lakini sidhani kama mimi naweza nikaapa hapa kwamba sijawahi kusubutu kusema wacha kufanya, kulizungumza tu, kulitamka tu hili neno hata siku moja. Ndio nashangaa mageni haya.
Mzee mwenzangu unasemaje?
Hiyo bana malizana. Malizana.
Mimi ninachotaka hivi mjumbe, nataka talaka ya mwanangu inikute wapi? Nyumbani.
Sasa unadai talaka ya mwanao, wewe ndio uliolewa.
Mwenyekiti, nakuheshimu tena nakuheshimu sana. Unapoheshimiwa jiheshimu. Na wewe fanya uende ukaoshe vyombo.
Mke wangu naenda.
Fanya tuondoke. Hapa naona kikao hapa.
Mimi naona mzee mwenzangu sasa hapo nilipokwendea pazito.
Tuondokeni.
Sio nashangaa baba, haya ndio yaliokuwa ndani ya jiji hili, sio jiji hili tu, hata mjini. Inawezekana mwanaume ukaoa na mwanaume ukaolewa. Hii ndoa hii, huyu kaolewa hajaoa. Mwanamke hawezi kuwa namna hii. Mwanamke hawezi kuwa na uhuru namna hii. Huyu mkubwa mwenzangu huyu kaolewa. Sasa na wewe baba, katika swala hili unataka wewe pale pia vile vile uolewe. Umemwona yule? Yule mwanamke yupo kama Tyson au Evander Holyfield. Manake pale ngumi anapiga mwanamke sio mwanaume.
Ni kweli. Ni kweli.
Haya matatizo haya.
Mjumbe yote 9. Ila 10 mimi yule mwanamke nampenda sana.
Eh?
Kwa hiyo nilichokuwa nakihitaji kama inawezekana tuitwe tena tu na tuongee ili mradi haya mambo yaishi.
Baba, sasa hivi nikiita tena katika kikao hiki, unaona mkeka ulivyokwisha huko?
Nauona.
Unakuja na mkeka mpya.
Mimi nitanunua.
Unakuja na mkeka mpya.
Mimi nikitoka tu nitakununulia mkeka mpya.
Kwanza mimi sikiza kwanza mwenyekiti, mimi namwambia mwanangu Kim,
Kwa sababu mimi watu kama hawa siwezi kuwaita kikao.
Naam.
kudhalilishwa huku kote bado namtaka mwanamke. Lama mdogo wangu, nimekuta hapa pembeni na maana yangu. Nataka nikuone tena nikukanye. Chonde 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 chonde, naomba uachane na yule mwanamke. Kwa sababu sasa hivi ameshakuwa yule nani? Mkwe wako, mke wa anko wako.
Dada, mbona sikuelewi? Nilikuwa nakuheshimu sana dada yangu, lakini sikutarajia kama utaniambia mazungumzo kama hayo hapa. Unaingilia mambo ambayo hayakuhusu. Nishakwambia dada yangu, yule Munira ni mwanamke ambaye nampenda. Sitaki kujua ni shangazi ama ni mpwe wangu ama ni mke wa mjomba. Mimi nishampenda Munira na siwezi kumuacha.
Kakaangu, naomba unisikilize kwa makini. Unajua mimi ni ndugu yangu na hii ni familia. Unafikiri utaonekanaje wakati wewe ni mjomba tayari? Natakiwa wewe uwe makini. Swala hili kama lishatendeka limetendeka, naomba na kuomba tafadhali. Niko chini ya miguu yako mdogo wangu. Achana na yule binti.
Hapana dada. Hapana dada, siwezi kumwacha yule binti. Dada, mimi nakuheshimu sana. Naomba uachane na hizi habari. Achana na maisha yangu.
Unataka kuniua na pressure mdogo wangu.
Kuhusu hili la Munira, dada, ni bora ufe tu.
Mama.
Nishakwambia kuhusu swala la Munira, kaa mbali na haya maswala ya kuhusu Munira na mimi. Nishakwambia mimi ndo naenda hivi.
Kwa kweli ukistaajabu ya Musa ataona ya Firauni.
Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda, kisa mke wa mjomba.
Kim mwanangu, nakuomba yule binti umpe talaka yake. Kwa sababu umeona alivyokudhalilisha kwenye kikao. Na kama inawezekana leo hii hii nataka utoe talaka umpe.
Mama.
Mimi ndo nimeshasema.
Mama, mambo madogo si yanazungumzika yale mama.
Hayo sio madogo Kim, kwa sababu yule msichana ni mjeuri. Anatudhalilisha sana.
Hata kama mama, hata kama. Sasa ni mambo madogo tu ya kukaa kuzungumza. Pengine labda kaona pale watu wako wengi na ndio maana karopoka alivyoropoka. Lakini mimi naamini anaweza kabadilika. Kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na unatakiwa ukumbuke mama, yule mazingira aliyokuwa ametokea, pengine ndo kalelewa hivyo, unajuaje? Wewe unamuona hata yule mama yake. Baba yake ana sauti kweli kwa mama yake.
Mimi ndo nimeshasema. Leo hii hii umpe talaka yake. Mimi kama mamako mzazi ndo nimelishaliongea hilo na sitaki kulipinga. Nimemaliza. Sitaki chochote.
Sasa bibi mkubwa, mke nimemtuma yeye. Na yeye ndo kaenda kunitafutia. Na alisema na maadili mazuri. Leo ananiambia niachane naye eti ana tabia mbaya. Hivi mwanzo wa kumuona kweli kama ana tabia mbaya? Mimi nitampambania. Mama, mimi nitampambania. Mimi nahakikisha atarudi kwenye mikono yangu, atakaa sawa. Lazima atanyooka tu.
Alhamdulillah, nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu leo tumeitana hapa, ndio imekuwa mwanzo wetu na mwisho wetu. Maana vijana wetu wamekaa wamepambana kupambana huku na huku, ili swala tumelimaliza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naona sasa hivi wapo pamoja na wana furaha. Au mnasemaje wakubwa wenzangu? Labda baba hapo na maongezi kidogo, watoto wetu.
Hakuna shida. Ila sasa huko niletea mkate na chokoleti.
Hamna shida, nitakuletea.
Sio sawa baba atakuletea. Huyu ndio maana mume mkewe anamshindiaga makofi. Kwa sababu mambo haya asema watoto wadogo anataka wewe chocolate inakusaidia nini? Chocolate wewe inakusaidia nini? Wewe sema unataka sukari, unataka mkate, majani ya chai, upike chai unywe. Eti nataka chocolate.
Pengine kakumbuka, nitakuletea baba, nitakuletea chokoleti, nitakuletea pizza, nitakuletea baga. Usijali, usijali.
Baga tuseme baba wale watu kidogo wanasemaga.
Amna, baga ni chakula.
Na hizo visa, yani tuseme huku kwetu visa bwana mayai, huku kakangatua mengine kayai.
Sio visa mwenyekiti, inaitwa pizza.
Vyakula hivyo vipo huko kwa mjini.
Vyakula chakula cha mjini.
Wenzetu mjini mnafaidi. Tena mna raha sana. Ah, mama hapa unasema una mazungumzo gani?
Mimi nashukuru kwa yote tu. Nawatakia kila la heri.
Ndio. Mama huko?
Mimi naombea tu la heri, waende mjini huko akaishi salama, maisha yao yawe mazuri. Basi sina kubwa zaidi.
Basi hata mimi mwenyewe nashukuru bwana kwa sababu tumekuja tumeimaliza kesi, lakini bwana wewe una kesi nyingine.
Kumbuka nilijua vizuri.
Manake hii ndio inakuisha na wengine wanakuja hii wanakali hivi hivi.
Basi mimi nikwambie kitu mwenyekiti. Kama kabla sijaondoka na kama ikitokea nimeondoka, Basi utaona simu yangu.
Sawa bwana. Haya, tusema mimi tunapeana mkono wa kheri tu. Alhamdulillah. Furaha, amani imepatikana jamani. Ehe, amani imepatikana. Ya hii mikono ya kheri, inshallah Mwenyezi Mungu awajalieni.
Amina.
Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda, kisa mke wa mjomba. Mke wa mjomba achelewa, tuaminiana, tunatengana undugu, kisa mke wa mjomba. Oh. Ankari, ankari aelewi. Mke wa mjomba ankari kang'ang'ania, ataki atakuachia na huyu.